Takubaliana kwa pamoja kwamba sasa mitandao ndiyo ambayo inaiendesha rasmi. Utaona jinsi na namna ambavyo mitandao inapeperusha vitu, huyu anasema hichi, huyu anasema kile. Kwa hiyo kumekuwa na hizo jibizana jibizana za viongozi wa hizi timu kongwe hapa nchini Tanzania, acha tuziite hivyo, 1935, 1936, mapacha waliopishana mwaka mmoja, Yanga pamoja na Simba. Hawa ndo watani wa jadi wa kudumu, licha ya kwamba kuna muda unaona kama kauhasama fulani, lakini hawa ni watani wa jadi miaka nenda rudi. Maendeleo yameanza kupatikana kwenye hivi vilabu, wawekezaji wameanza kuweka nguvu, lakini pia shauku yetu ni kuona wawekezaji wakiwekeza kwenye timu tofauti tofauti ili kuwa na ligi bora yenye nguvu zaidi. Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, viongozi wa Yanga na Simba wameendelea kutambiana juu ya usajili wa kiungo fundi wa Simba Clatous Chama ambaye mkataba wake na wekundu hao wa Msimbazi Simba unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Ofisa mhamasishaji wa Young Africans Antonio Nugaz kwenye ukurasa wake wa Instagram alichapisha picha ya jezi ya Chama huku akiwa ameikata na kuonekana namba 17 pekee ambayo ndio namba ya jezi anayoivaa kiungo huyo, na kuweka ujumbe uliosomeka hivi: tabia ya kutosema ukweli huwa haidumu, hivi karibuni tutajua mbivu na mbichi. Ukimaliza kumshukuru mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wakuu wa timu ya Yanga, mhandisi Hersi Said, pia mshauri wa mambo ya kiuongozi katika klabu hiyo Senzo Mbatha Masingiza. Haikuhusisha ama haikuishia hapo. Masaa machache baadaye, ofisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli mtaalamu naye aliweka picha ya mchezaji wa Yanga Faridi Musa na kuandika hivi: tutalazimika kufanya mazungumzo na nyota wetu Faridi Musa juu ya jezi namba 17, sijui inaeleweka, akauliza. Kauli hiyo ilitafasiriwa na wadau wa soka kuwa Yanga wanalazimika kumshawishi nyota wao Faridi Musa kuachana na jezi namba 17 kwa lengo la kumpa Chama akijiunga na wanajangwani hao kwa kuwa ndio namba yake pendwa. Kauli ya tatu ilikuwa juu ya jibu la makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano Yanga Hersi Said kwa shabiki aliyemtania kuwa mkataba wa Mesut Ozil unaishia hivyo, afanye mpango wa msajili Yanga. Hersi Said akamjibu na kwa kuuliza yupi Ozil wa Lusaka ya Zambia? Mapicha picha hayo yametosha kuonesha mwanga kwa kuwa Yanga wapo kwenye rada za kuinasa saini ya nyota wa Simba na timu ya taifa ya Zambia Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka. Pia upande wa pili wa Simba, ofisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara naye kupitia ukurasa wake wa Instagram alijibu mapigo kwa kuandika ujumbe huu: wana Simba, bad luck, leo kazi zilikuwa nyingi, sikuweza kuingia huku mitandaoni kwa muda mrefu sana. Nimeona utopolo wana seti ajenda ya kusudi ya kutoa nchi kujadili maamuzi ya refa ya tarehe 7 na kuzuia ama kuzua uzushi wa kumsajili Chama Clatous, na ukitaka kuamini wanaseti ajenda hii, namna wanayotumia nguvu kubwa kupitia mtandao, watu wao na waandishi maalum kuaminisha huo uzuzu katika propaganda tunaita Quireus Cons propaganda, hata maana yake sijui. Guys, Chama ni mchezaji wa Simba, ni dili yake, ndio vile aliandika Manara. Tambo hizo ni kelele kuelekea dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu. Kwa undani kuhusu wapi Chama ambaye amesema atasaini mkataba mpya, anaendelea pia kuangalia na kuweza kupitia baadhi ya taarifa. Chama mwenyewe amezungumza kwa kiasi kikubwa, na natamani ni kueleze ambacho Chama amekizungumza, kwa maana ya kile ambacho yeye ameeleza kama mchezaji na kama mtu ambaye pia amekuwa kwenye piga ni kupige hii ya kuzungumzwa na kila mtu. Mara baada ya kuenea kwa maneno mengi mitandaoni, star wa Simba Clatous Chama amelitia ama amezungumza pia na kuweza kuzungumza na kuweza kuweka bayana pia, na amehutubia pia taifa kwa maana ya kuzungumza. Ameweka sawa mambo kibao ili taifa na umma wana Simba pia kupitia Dream Online TV uelewe ukweli masuala yanayoendelea juu yake na klabu hiyo pamoja na zingine zinazohusishwa naye. Amezungumza mambo kibao ya maana, lakini mojawapo ni hili la asilimia 80 mpaka sasa Na saini Simba, Yanga watanisamehe. Star huyo ambaye ni nadra kuzungumza na vyombo vya habari amelipa heshima vyombo vya habari kupitia Dream Online TV na Mwanasport pia pekee kukiri kwamba kumekuwa na mambo kibao ambayo yamekuwa yakiendelea na ameona ni bora kuyaweka sawa ili umma uelewe kwamba soka ni kazi yake. Chama ambaye ni raia wa Zambia anasema kwamba ana uhakika pamoja na dau ambalo Yanga wamemwahidi kupitia wakala wake, bado ana deni la kuendelea kuwatumikia Simba kwa miaka mingine miwili. Kama wanachozungumza watakubaliana na akasaini, pamoja na hilo ataendelea kutiririka naye mengi kabisa. Mkataba wa Simba, Chama anasema mkataba wake na Simba unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Wameanza mazungumzo ya kuongeza upe miaka miwili ambayo utakuwa na maslahi zaidi yaliyokuwa hakiyapata hapo awali. Anasema mazungumzo yangu na viongozi wa Simba juu ya kuongeza mkataba mpya yanakwenda vizuri na kuna mambo katika maslahi nimeomba waniongezee kama ambavyo nimekuwa nikihitaji ili niweze kusaini mkataba mpya, jambo ambalo linakwenda vizuri bila wasiwasi wowote. Hayo yanasema Chama. Kama mambo hayo yatakwenda vizuri, naamini viongozi wa Simba wamekubaliana nami, siku sio nyingi nitasaini mkataba mpya kama ambavyo nimekuwa nikieleza katika maeneo mbalimbali mashabiki wa Simba wanaponiuliza swala hili. Ni watoe hofu mashabiki wa Simba, nina asilimia zaidi ya 80 kusaini mkataba mpya Simba kuendelea kuwa hapa kwa miaka mingine miwili zaidi. Ni kama ikitokea hilo likishindikana, sitacheza timu nyingine hapa Tanzania. Chama amesema kuna mmoja wa mawakala anayeishi Zambia, wakala anapokwenda likizo wiki iliyopita alikutana naye na kumweleza kuwa kuna timu inamhitaji. Yanga inatokea Tanzania inahitaji huduma yake kwa dau nono. Wakala ni kweli alinipigia mmoja ya mabosi wa Yanga video call ili kumwonyesha kuwa yupo na mimi na tuzungumza dili la kwenda kucheza katika klabu hiyo mara baada ya mkataba wangu kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya hapo, huyo wakala aliniambia dau ambalo Yanga ameliweka mezani, lakini akifanikisha tu mimi kuonana na Yanga kuna kiasi cha fedha atachukua, na akifanikisha mpango wa kusaini timu hiyo atachukua kiasi kingine kikubwa cha fedha ambacho ni zaidi ya awali. Wala sikutaka kuzungumza, nilimweleza wakala huyo bado nipo na mkataba na Simba na hata asifikirie kama naweza kukubali kusaini mkataba. Lakini hata huyo kiongozi ambaye alikuwa anaongea naye hapo Zambia alitaka kuja Zambia asije, maana hataweza kuonana nami na hata nikuta kabisa, anasema Chama, na kudai kwamba dau la Yanga aliomba na wakala huyo ni zaidi ya shilingi milioni 400. Kabla ya Simba kuongea lolote, kiukweli mambo ambayo yamenifanyia kwa muda wote wa miaka miwili mitatu niliyocheza soka kwao, wamenifanyia kuwa ni vitu vingi ambavyo sijawahi kuvipata huko nyuma katika maisha yangu ya soka. Kwa maana hiyo nitawapa heshima kubwa, heshima ambayo nitawapatia Simba kama nitashindwa kukubaliana katika mkataba mpya. Kiukweli sitakubali kwenda Yanga wala timu nyingine yoyote Tanzania, iwe Azam, Mtibwa au nyinginezo. Nitaondoka kwenda nyumbani Zambia kutafuta timu ya kucheza au nchi nyinginezo. Kiungo huyo mwenye utulivu anapokuwa uwanjani anasema mbali na kuonyesha dhamira ya dhati ya kuongeza mkataba mpya Simba, anatoa heshima kwa Yanga ambao inaonyesha nia ya kumhitaji kuweka pesa nyingi mezani ambazo kwa kiasi kikubwa maisha yake na wachezaji wa Afrika sio rahisi kuacha kuzichukua. Na waheshimu sana sana Yanga, ni timu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri na viongozi wenye weledi katika soka, lakini mambo ambavyo Simba wameifanyia kwa muda wa miaka mitatu ni ngumu kuondoka kwao na kwenda kucheza timu nyingine hapo nchini. Ushindani uliokuwepo baina ya Simba na Yanga, halafu niondoke nilipokuwa ili kwenda kwao, nitawaumiza viongozi walionileta hapa nchini, hata wale mashabiki ambao walikuwa wanaonyesha upendo wa dhati juu yangu katika vipindi vizuri na vibaya ambavyo nimevipitia hapa. Mpira ni mchezo ambao unahusisha pesa na wachezaji, tuendeshe maisha yetu pamoja na familia au watu ambao wanatutegemea. Ndio maana nimewapa heshima Yanga kwa kutambua hilo na kuweka pesa yao ya kutosha, anasema Chama ambaye amekuwa akihitajiwa na timu hiyo tangu msimu uliopita. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Unajua kuna kitu gani amepania kufanya hivi karibuni? Surprise gani anayo? Usikose pia kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Tutaendelea kujuza pia undani, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Naamini umepata walau mwanga wa kile kinachoendelea barabara ya kufanya mahojiano maalum ambayo nimekuletea kwa namna ambavyo Chama alikuwa akielezea na kuweka bayana nini na uhalisia wa kile kinachoendelea. Muda wowote kutoka sasa utapata taarifa zingine mbalimbali zitakazochukua nafasi. Tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter Kwa kuniandikia maoni yako, lakini pia unaweza ukaniandikia hapa kwenye comment maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika.